بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Yuharrimu ahlu sunnati almuskira, wanaharamisha ahlu sunna wal jamaa kilevi, minal ashribati, kutokamana na vinywaji, almutakhadhati minal inabi, ulevi ambao umetengenezwa kutokamana na zabibu au tamri au kutokamana na tende au ila asali au ulevi unaotokamana na asali au dhurrati au ulevi unaotokamana na hindi. Nafikiri kila mmoja anayafahamu mahindi. Pia watu wanatengeneza ulevi kutokamana na mahindi hayo. Au ghairi dhalika mimma yuskiru, au vitu vinginevyo kinyume na hivyo, lakini ni miongoni mwa vitu ambavyo vinavyolewesha. Yuharrimuna qalilahu wa kathirahu. Ahlu sunna wal jamaa wanaharamisha ulevi huo kwa uchache wake na wingi wake. Wayunajisunahu, na ulevi au pombe, ahlu sunna wal jamaa wamekwenda moja kwa moja ya kwamba ni najisi. Ile pombe ambayo unayoitumia wewe mwanadamu kwa mawazo na fikra potofu ya kwamba huwa unaondoa mawazo na shida zilizokuzonga, kulingana na ahlu sunna wal jamaa, wakati ule unapokunywa ile pombe huwa unakunywa najisi. Wayujibuna bihi alhadda, wayujibuna bihi alhadda, na kwamba wanawajibisha ahlu sunna wal jamaa moja kwa moja, yule ambaye atakuwa ni mnywaji pombe anatakiwa achukuliwe hukumu ya kisheria. Tuelewana vizuri shekhe? Yule ambaye atakuwa ana sifa ya kunywa pombe, iwe inatokamana na zabibu, iwe inatokamana na asal, iwe inatokamana na mahindi, maadamu wewe umekunywa kitu kinachoitwa pombe, ahlu sunna wal jamaa moja kwa moja wamekwenda katika kuchukuliwa hadi, yani hukumu mtu huyo kwa kunywa pombe. Naomba tuangalie kidogo tu kulingana na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hukumu au hadi ya yule ambaye mwenye kunywa pombe ni ipi? Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anasema, jalada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam 40. Mtume sallallahu alayhi wasallam hukumu ambayo aliitekeleza kipindi cha uhai wake kwa yule ambaye mwenye kunywa pombe anatakiwa apigwe mboko 40. Nikizungumzia mboko watu wananielewa eh?
Anatakiwa apigwe mijeledi 40 yule ambaye mwenye kunywa pombe. Wajalada Abu Bakrin 40. Na baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuondoka ulimwenguni, akawa khalifa wa kwanza baada Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ambaye ni Abu Bakari ni Siddiq radhiyallahu anhu. Vile vile alisimama kwenye hukumu na hadi kwa yule mwenye kunywa pombe, yeye pia alimpiga mboko au mijeledi 40. Wajalada Umaru 80. Allahu akbar. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ambaye alikuja baada ya nani? Abu Bakari radhiyallahu anhu, yeye moja kwa moja hukumu na hadi ambayo kwamba aliyompiga mlevi ilikuwa ni mboko 80. Tuelewana vyema eh? Huyu alikuwa hataki mchezo, lakini tutakuja kueleza biidhnillahi taala kuna hikma gani ya Umar radhiyallahu anhu kwenda kumpiga mlevi mboko 80. Anasema Ali bin Abi Talib, wa kullun sunnatun, na zote hizo hukumu ambazo zilizotajwa hapo kwa mnywaji pombe ni sunna. Tuelewana vizuri shekhe, ya kwamba anapompiga mtu mboko 40 au mboko 80 zote ni sunna, zinatumika katika hukumu ya yule ambaye kwamba ni mlevi. Maneno haya yamepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1707. Sheikh Albani ameyasahihisha fi Sahihi Ibn Majah kwa nambari 2100. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine, jalada Abu Bakrin fil khamri 40. Abu Bakari radhiyallahu anhu alimpiga mboko 40 yule ambaye kwamba alielewa. Thumma jalada Umaru 40 sadaran min imaratihi. Hii ni riwaya nyingine. Kisha Umari naye alimpiga mboko 40 yule mlevi wakati wa mwanzo wa uongozi wake. Baada ya Abu Bakar, uongozi uliofuata ni wa nani? Ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sasa aliposhika khatamu ama aliposhika uongozi Umar ibn al-Khattab, yule mlevi alipoletewa mwanzo mwanzo wa uongozi wake alimtandika mboko 40. Thumma jalada 80 fi akhiri khilafatihi, kisha akaja kumpiga mlevi mwisho wa utawala wake, yani mwisho mwisho wa utawala wake kabla hajakufa alimpiga mijeledi au mboko 80. Thumma jalada Uthmanu alhaddaini kilaihima, kisha Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu ambaye ni khalifa wangapi? Watatu. Wanne shekhe ni Ali bin Abi Talib. Tuelewana vizuri eh? Khalifa watatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alitumia hukumu zote mbili, 80 wa 40. Alitumia wakati fulani kumpiga mlevi mijeledi 80 na wakati fulani kumpiga 40. Thumma athbata Muawiyatu alhadda 80. Kisha Muawiya radhiyallahu anhu yeye sasa ndiye aliyekuja akaweka kwamba yule yoyote ambaye atalewa atapigwa mijeledi 80, hakuna cha 40 tena. Maneno haya yamepokewa na Abu Daud kwa nambari 4488. Sheikh Albani ameyasahihisha fi sahihi Abi Daud kwa nambari hiyo hiyo 4488. Hikma ya Umar ni ipi ambayo kwamba iliyompelekea mpaka yeye kuanzisha walevi kupigwa mboko 80 badala ya mboko 40. Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu ndiye ambaye alitumana barua kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ya kwamba ulevi umezidi sasa, watu wamefikia wakati zile mboko 40 hawaziogopi tena, hawazioni kama ni nzito. Amemwandikia barua nani? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Na huyu Khalid ibn al-Walid na yeye ashawahi kuchezea kichapo kwa sababu ya kunywa pombe, lakini ni wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini Khalid ibn al-Walid yeye hakupigwa mboko wakati ule. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anaitafuta nyumba ya Khalid, baada ya kugundua Khalid anakunywa pombe, alipompata Khalid ibn al-Walid, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliamrisha watu wampige. Ya jamaa, ni maneno sahihi eh? Mwenye kiatu ikawa anampiga Khalid, mwenye fimbo anampiga Khalid, mwenye sijui kitu gani anampiga Khalid. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, muenueni uso wake. Ulipoinuliwa uso wake Khalid, Mtume akachukua mchanga akamwagia usoni Khalid, kuonyesha ya kwamba kile kitendo cha kunywa pombe Khalid hakikumfurahisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo Khalid aliacha pombe. Sasa wakati na yeye anashuhudia ile pombe imetawala, masahaba ridwanullahi alaihim bado anaendelea kunywa pombe na wala hawaoni uzito ile hadi ya 40. Tuelewana vizuri eh? Zile mboko zile. Ikabidi amwandikie barua nani? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ni wakati wa utawala sasa wa Umar. Umar radhiyallahu anhu akamuuliza Khalid, uko nao hao jamaa huko? Akasema ndiyo. Na wakati huo Khalid ibn al-Walid alikuwa na baadhi ya wale wa mwanzo waliotangulia kuingia katika Uislamu ambao ni Muhajirin. Umar akamwambia, shauriana nao hao watu, kaa nao chini ushauriane nao juu ya hadi ya mboko 40 ambazo haziwi funzo kwa wale wanaokunywa pombe mpaka sasa. Ikabidi ashauriane nao Khalid ibn al-Walid, ikabidi wakubaliane, waafikiane juu ya mboko 80. Mwanielewa Kiswahili eh? Haya ni maneno anayazungumza Abdurrahman, tuelewana vizuri eh? Ibn Azhar ndiye ambaye anayanukuu maneno kama haya. Kwa hiyo Umar radhiyallahu anhu mpaka kuweka watu wapigwe mboko 80 ni kwa sababu zile mboko 40 ilifikia wakati ikawa wamezizoea, ndio maana ikabidi ziongeze zikawa ni 80. Wapenzi katika imani, ningependa tuangalie adillatu tahrimi alkhumur wal mukhaddirati min alqur'ani alkarim, dalili ambazo za kuharamisha pombe na miadarati kutokamana na Qur'ani tukufu. Alkhamru wal mukhaddiratu rijsun min amali shaitan, watu wanatakiwa walijue hilo. Pombe na mihadarati ni uchafu na ni miongoni mwa amali ya sheitani. Sheitani kazi yake hiyo. Qala Allahu jalla wa ala fi kitabi, Allah anayathibitisha hayo. Amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini. Maneno haya ukiyaona kulingana na maulama wa tafsir, unapoona ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, jua baada ya hapo kuna kuja makatazo ya Allah, watu wanatakiwa wakatazike, au yanakuja maamrisho ya Allah, watu wanatakiwa wayatekeleze. Ukiangalia katika surati al-Baqara, Mwenyezi Mungu anasema nini?
Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumu as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Unaona hapo, enyi ambao kwamba mlioamini, mumefaradhishiwa juu yenu kufunga kama walivyofaradhishiwa umma zilizopita. Lengo ni nini? Ili mupate kuwa wacha Mungu. Njoo katika surati al-Jum'a, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah wadharul bay'. Ama sivyo? Enyi ambao kwamba mlioamini, kunapoadhiniwa kwa ajili ya sala ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, fanyeni haraka kwenda kumtaja Allah, maana yake kwenda kusali. Tuelewana vizuri eh? Wadharul bay', na muache nini? Muache biashara. Ukiangalia ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwenye surati al-Munafiqun, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Hili ni katazo bwana. Tumeelewana Kiswahili eh? Sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, innamal khamru, hakika si vinginevyo pombe, walmaisiru, na kamari, wal ansabu, na kuabudu masanamu, wal azlamu, na kwenda kupiga ramli, au wengine wanaita mburuga, au wengine wanasema kwenda kuangalilia. Kuangalilia maana yake, mfano leo unaumwa ukaenda hospitali, baada ya kwenda hospitali ukachukuliwa vipimo vya damu, ukaonekana damu yako ni safi, haina matatizo. Ukasema hapa yawezekana kuna mkono wa mtu. Mara nyingi watu wanazungumza hayo maneno eh? Kama ushauona huo mkono sawa, wanasema kuna mkono wa mtu hapa. Sasa anakwenda kwa mganga, akifika kule kwa mganga sasa mganga ndiyo anamuangalilia ama anampigia bao kwa lugha nyingine, anafanya mambo yake pale. Baada ya pale sasa ndo anamwambia pale mtaani kwenu pana mzee mmoja mfupi kibonge, macho makubwa. Huyo mzee hakuangalii kabisa na jicho zuri. Familia yako inaumaumwa saa zote. Ndiyo bwana, we mwenyewe binafsi kuna wakati huwa unachukia kwenda kazini kabisa, mganga. Basi yule mzee hataki maendeleo yako. Subhana al-Malik al-Quddus. Huku ndio kumpigia mtu ramli, Sheikh. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada ya kuyataja mambo hayo akasema rijsum min amali shaitan, huo ni uchafu na ni miongoni mwa kazi za shaitan. Fajitanibuhu, jiepusheni na mambo hayo, la'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu. Kisha Allah akasema innama yuridu shaitan, hakika si vinginevyo anachokitaka shaitan, an yukia bainakumul adawa, ni kuingiza baina yenu nyinyi wanadamu uadui, walbaghdhaa, na chuki, fil khamri wal maisir, katika kupitia pombe na uchezaji wa kamari. Ni kweli si kweli? Leo kupitia vitu viwili hivi tunatengeneza uadui mkubwa sana. Na uadui wenyewe kwanza unaanza kupitia familia zetu, yani namaanisha wake zetu. Leo mnywaji pombe akipata mshahara wake, cha kwanza anachofikiria ni nini? Ni pombe tu. Anakwenda anapiga pombe, ananunulia wenzake pombe, akirudi nyumbani hana hata shilingi. Mke akifuatilia mshahara mume ashapata, lakini hatimaye nyumbani watoto wanalala njaa. Uadui wa kwanza unautengeneza baina yako wewe na mke wako na kupitia watoto wako. Leo mwanamke atajihisi vipi? Mwanamke amekuvumilia, umefika mwisho wa mwezi, anatarajia angalau kama siku zote tunakula sukuma, leo angalau tutakula nyama.
Mshahara ule anakuja kusikia ya kwamba mume wako jana ndo alikuwa bosi, manyama ya kuchoma pamoja na pombe watu wamekula. Mwanamke yule itakuwaje kwake? Uadui wa kwanza mtaujenga baina yenu nyinyi. Lakini pili, mtoto yule anaelezwa na mama yake, basi baba yako jana kulikuwa na moja mbili tatu, wanangu tuvumilieni, wanangu yakinishinda hata mimi nina kwetu, sitoki kwenye mti. Uadui umetengenezwa kupitia nini? Pombe. Leo mfano wake kamari pia si ni hivyo hivyo tu. Mtu anapopata pesa anakimbilia kwenye kamari. Tena kamari siku hizi zimegawanyika, eh? Kulikuwa na kamari zile zinazojulikana kitambo, eh? Lakini leo kuna kamari ya kubeti. Alaisa kadhalik? Kubeti jamani ni kamari. Mwanaelewa Kiswahili hapa? Eh? Kubeti ni kamari. Yaani leo Manchester City anacheza na Manchester United mfano. Nasikia zile game kubwa kubwa zile ndio huwa zina pesa nyingi zile. Nasikia tu. Mimi hata sijajua watu wanabeti vipi. Allahu a'lam. Sasa leo mtu anakwenda kubeti pale. Baada ya kubeti kuna mawili. Ima afaulu ama afeli, na habari imekwisha. Alafu watu wanachezewa akili, maskini ya Mungu hawajui. Kwa sababu gani? Hivi mna uhakika wale watu wanaowachezesha kamari ya kubeti huwa wanatoa pesa zao? Hebu niambieni, Kenya, ndani ya Kenya peke yake ni watu ngapi, wangapi ambao wanabeti? Na wanaopata ni wote? Sio wote ambao wanaopata. Kwa maana hiyo, wale ambao waliokosa zile pesa zao ndizo ambazo unapewa wewe uliyepata. Unaona mchezo unavyoendelea hapo? Alafu mtu anakuja kukwambia bwana shekhe, kubeti bwana ni kamari ya kutoka wapi shekhe? Sio kamari. Tulizungumzia mambo ya pombe hapa. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakuna taska, eh? Sasa huwezi kuniambia ya kwamba shekhe, nipe hadithi inayozungumzia taska ni haramu, wakati kuna hadithi inayozungumzia kila kinacholewesha ni haramu na kila ambacho kinalewesha ni pombe. Taska haiingii hapo. Na hii kubeti sio kamari. Leo watoto wa Kiislamu hawafanyi kazi, wengi wao wanangoja Jumamosi na Jumapili upande wa Premier. Watu wanafanya nini? Wanabeti. Hii kamari, ndugu yangu katika Muislamu, unapokwenda kule ukasafishwa, ukirudi nyumbani huna hata shilingi, utaelewana na mke wako? Mimi nimewahi kushuhudia hasa mtu kacheza kamari kamalizwa, shekhe, mpaka imefikia wakati anavua na nguo anaweka. Sasa usije ukaniuliza ulifuata nini huko. Unaona hasara ya kamari na hasara ya pombe. Alafu mfano ndugu yangu nakupa shekhe, nakupa mfano tu shekhe. Lau mathalan ile pesa unaochezea kamari au unaokunywa pombe, jalia ya kwamba kila Jumapili unakunywa pombe ya 5,000. Sawa eh? Sasa kila Jumapili inapofika hunywi pombe, wachukua ile 5,000 waiweka. Kwa mwezi inakuwa shilingi ngapi hiyo? 20,000, sio? Kwa mwaka mmoja 240,000. Hufanyi maendeleo wewe? Ushajenga. Sasa ule ufukara na umasikini twautaka sisi wenyewe. Leo mtu akilala akiamka atafuta 50 ya mugoka, si ni kweli? Na kila siku atakula mugoka akosi, kila siku. Lakini lau ile 50 kila siku unaiweka, kila siku unaiweka, mwisho wa mwezi ni pesa ngapi? Na 1,500. Uoni shekhe watengeneza kitu? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama yuridu shaitan, hakika si vinginevyo anachokihitaji shaitan, an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdhaa fil khamri wal maisir, Ni aingize baina yenu nyinyi wanadamu uadui na chuki kupitia pombe na kupitia kamari. Wayasuddakum an dhikrillah, na awazuie nyinyi kutokamana na kumtaja Allah. Leo mlevi ana wakati wa kumtaja Mwenyezi Mungu? Atataja vitu tofauti tofauti anavyovijua yeye, na wengi tunayashuhudia. Muangalie yule mlevi anapotoka baa, huwa ni maneno gani anayoyasema? Anapita akitukana, anapita akiimba nyimbo ambazo hazieleweki, hawezi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wayasuddakum an dhikrillah wa anis salah, na anawazuia vile vile msitekeleze ibada ya swala. Fahal antum muntahun, je, baada ya kuyasikia yote haya Mwenyezi Mungu anatuuliza, je, mtakomeka? Mtaacha kunywa pombe na kucheza kamari? Hiyo ni pombe na kamari. Wacha hayo mengine ambayo tumeyataja, kwa sababu watu pia humaliza pesa nyingi sana kwa waganga, si ni kweli? Kaangalie Suratul Maida aya nambari 90 mpaka 91. Wacha nisimame kwenye darasa yangu leo na kisa kimoja hivi ili niwaonyeshe jinsi watu wanavyotapeliwa kupitia hawa waganga hawa. Kuna bwana mmoja simtaji jina, wacha ni muhifadhi jina lake, na amesoma dini Sheikh, kasoma dini. Ukimtajia aya fulani amaliza, ukimtajia hadithi anamaliza, lakini angalia utapeli jinsi anavyotapeli watu. Huyu bwana akafungua kilinge. Unajua kilinge? Kilinge maana yake ni sehemu ya kutibu watu. Sasa mtu anapokuja pale kwake kwa ajili ya kutaka kutibiwa mahala pale, kwanza huwa anamsikiliza shida zake. Haya mama, umekuja, una matatizo gani? Ha, mimi usiku silali, mimi kichwa kiko hivi, huwa tumbo lafanyika hivi, huwa mguu wakati mwingine uko hivi. Sasa anaeleza yule mama shida zake zote kwa yule bwana, kisha alafu anamwambia nenda Alhamisi saa 7 kamili uwe hapa. Yule mama anakwenda Sheikh, atakapokwenda anakuja siku ya Alhamisi Sasa yule bwana akaandaa chumba chake kizuri, kinazulia, yani kapeti nzuri sana. Pembeni kule kwenye kona yani kaweka vitu viwili, msahafu na ameweka na Biblia. Wewe kama ni Muislamu utashika msahafu eh? Kama wewe ni Mkristo utashika Biblia. Unakwenda pale pembeni pale, unaambiwa chukua. Baada ya kuchukua pale ule msahafu au Biblia, anakuuliza yule bwana, amekaa kwenye meza yake Sheikh, na wewe ukimwangalia mashaallah, wajua huyu mtu yuko kwenye neema. Anakuuliza, hizi shida zako unahitaji wazee wakutatulie au mimi ndio nikutatulie? Sio wazee tunawajua sisi, yani anamaanisha wazee majini. Sasa yule moja kwa moja anaona hapana, wewe kunitatulia itakuwa sio vile ninavyotaka, bora nitatuliwe na wazee ambao ni majini. Sasa pale anaambiwa sema shida zako zote kwenye huo msahafu. Anataja moja, mbili, tatu, anazirudia zile shida ambazo alizitaja wakati ule kwa siri. Sasa Baada dhalika, mara anasikia sauti inatoka kule pembeni, fulanatu binti fulani. Na ashtuka sasa, yule mwenye kuzungumza hamuoni. Hey, ndio mimi. Wewe unaumwa na kichwa? Ndio. Tumbo lako sijui lina gasi? Ndio. Kiuno chako cha ndio.
Sasa yeye hajui sauti yatoka wapi, na huyu bwana amekaa makini tu, ametulia hapa. Mwanielewa lakini vizuri. Baada ya pale anaambiwa matatizo yako yamefika kikomo, kilichobakia utakutana na shekhe, atakuelekeza kitu gani unatakiwa ufanye. Pale mama moyo wake umesuhuzika, umepigwa pasi, nimezungumza na wazee. Anakuja kwa shekhe pale, naam, umewasikia wazee wamesemaje? Ndiyo, nimewasikia kila kitu. Sasa tufanye hivi, unaijua ile jamu ya kupaka mkate? Ndiyo, naijua. Nahitaji ukanunue jamu, tuelewana vizuri eh? Size fulani. Anamtajia mpaka jina ya ile jamu, asije akaja na jamu nyingine tofauti. Ukachukue kila wakati ukitaka kuoga, unachukua maji yale unaweka kwenye ndoo. Kama una bomba la mvua shawa ile usitumie, sawa? Uweke jamu yako ndani ya ndoo, uwe ukioga kila siku. Baada ya siku 7, siku ya 8 uje hapa. Anakwenda dukani ananunua. Baada ya kununua anaweka kwenye ndoo, kila akioga anafanya hivyo, kila akioga anafanya hivyo. Siku ya 8 huyo kiguu na njia kwa shekhe. Sasa akifika pale anampa shekhe ile jamu, alafu shekhe anamwambia nenda pale ukawaambie wazee nimerudi. Yule mama anakwenda mpaka pembeni pale sasa, anazungumza pale na wazee pale, umerudi, basi mambo yako leo yamekwisha, masharti umeyafuata sawa sawa, ndiyo, basi rudi kwa shekhe. Akija kwa shekhe, shekhe sasa ile jamu yake aliyokuja nayo ile anaichukua pale, anamwambia fungua. Yule mama anang'ang'ana ng'ang'ana anang'ang'ana mpaka anaifungua ile jamu. Akiifungua ndani anaona uzi umefungwa mafundo 7. Moja, mara anakuta sindano ziko ndani. Pili, anakuta vijembe, mnajua wembe, viko ndani ya ile jamu. Kisha alafu anamwambia umeviona hivyo vitu? Ndiyo, nimeviona. Hizo sindano, unakumbuka alikuwa mwili wako kila ukilala mara wasikia hapa umechomwa hapa? Ndiyo kabisa. Basi ni hizi sindano. Alafu mambo yako siku hizi hayaendi. Ukipata pesa kabla hujaitumia kwa jambo lako, kuna mambo yanatokea unaitumia kweli kabisa. Tuelewana vizuri? Basi riziki yako imefungwa kwenye hiyo kamba. Ndio hayo mafungu nani, mafundo 7. Na hivyo viwembe, kuna wakati mwili wako unapasua pasua, unajihisi kama homa si homa kabisa, basi ni hivyo viwembe. Baada ya pale anamwambia hili sasa ni kutibu, nahitaji 200,000. Bila ya 200,000 siwezi kukutibu. Yule mama maskini ya Mungu anaondoka, nguo zinamvuka, anakwenda nyumbani, anaanza kukaa na kufikiria, 200,000 nitazipata wapi? 200,000 nitazipata wapi? Kama ana vyombo vyake vya dhahabu, sasa ndo anaingia wapi? Kwa sonara. Anakwenda kufanya nini? Anakwenda kuuza shekhe. 200,000 akizipata anakimbia kule. Akishakimbia kule anampa yule shekhe. Baada ya pale anamtengenezea vitu vya uongo na kweli, alafu anamwambia nenda ukatumie. Sasa tuje katika tafsiri ya hivi vitu tumalize. Yule mtu ambaye alikuwa anazungumza kule, ambaye ni mzee, ni nani? Yule bwana ambaye ni shekhe, mimi namuita shehena, katengeneza meza kubwa sana ambayo chini huoni. Yuko yeye pale ndani, anafungua kile kijimeza, anaingia, anakaa kwenye kiti chake. Sasa kuna mtu ambaye yuko chini ya meza, alafu chini ya ardhi kuna pipe imepelekwa mpaka pale kwenye kona pale, ambapo yule mtu ambaye anayezungumza na kumweleza shida zake, yule shekhe tayari ashamueleza kila kitu cha yule mama, kwa sababu wiki iliyopita alimueleza. Kwa hiyo huyu anazungumza kupitia ile pipe, na akizungumza kupitia pipe haitoki sauti safi, Unasikia muungurumo ambao unatoka kwenye paipu kipembeni. Huyo ndio jini ambaye wakupangwa anatapeliwa mama. Mwanaelewa Kiswahili hapo shefe? Alafu kuna ile jam, amekwenda akanunua dukani kweli, akaenda maji kawa anaogea akitia jam ndani ya ndoo, na alipokuja akamkabidhi shekhe, akaambiwa nenda ukawaambia wazee pale nimekuja. Wapenzi katika imani, kitendo cha yeye kwenda mpaka pale, yule shekhe ashaandaa jamu yake, kwa sababu alimwambia anataka jamu ya aina fulani, kwa hiyo ashaiandaa, anaitoa pale, anaiweka hii mezani, ile ya kwake kaiweka pale chini. Mwanaelewa Kiswahili eh? Sasa niwaonyeshe mfano hapa. Ile jam kuna kile kifuniko cha plastiki juu, sawa? Huwa anakitoa, alafu anachukua kitu kinachoitwa faili. Mwajua faili ya kunolea kisu? Mwajua? Naam. Sasa anazungusha kwenye kile kikebe hapa juu, anazungusha kisawasawa, alafu kinakatika hichi kijifuniko cha ndani peke yake, anakitoa. Akishakitoa anaingiza sindano, uzi wake aliouandaa anauingiza ndani. Tunaona vizuri hapo lakini eh? Viwembe vile anaviingiza ndani. Baada ya pale anatumia super glue, anakirudisha kile kifuniko pale pale juu, ile seal huku haja ikata ya jamaa. Tunaona vizuri eh? Anarudisha pale pap, anaweka super glue yake vizuri kwa ustadi, na super glue ikishika sehemu imefanya nini? Imeshika. Ndio pale anaambiwa ifungue hiyo. Kwa hiyo anachukua kisu anagonga gonga, anapata tabu mpaka mwisho ni wakati gani atagundua kama kapigwa huyu mtu? Ni wakati gani? Hawezi kugundua. Haya ndiyo mambo ambayo wanayofanyiwa mama zetu, na pamoja na baadhi ya sisi wanaume tunatapeliwa kupitia hivi. Kwa hiyo wapenzi katika imani, haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu baada ya kuyataja akasema rijisum min amali ash-shaytan, huu ni uchafu ambao unatokamana na shaitan, fajtanibuhu la'allakum tuflihun, jiepusheni na vitu hivyo ili muweze kufaulu. Kwa hiyo leo tumeangalia mambo mawili tu. Tumewaangalia ahlu sunna wal jamaa wameizungumzia vipi pombe mpaka kufikia kwenye kuchukuliwa hukumu na had. Lakini pili, tumeangalia dalili ya Qur'ani kuhusiana na pombe na kamari na kupiga ramli ambayo ni kupiga bao na kuabudu masanamu. Insha Allahu Taala, kesho Mwenyezi Mungu akitujalia, tutakuja kuendelea na maudhui yetu yanayohusiana na uharamu wa pombe na mihadarati na dalili zake ndani ya Uislamu.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.